Kutekeleza ahadi ni alama moja tukufu sana inayothibitisha utu wa mtu. Jamani, mtu hathibitishwi kwa kumuona mbele yako ana miguu miwili, mikono miwili, macho amekusimamia hivi. Kwa hiyo hii si alama ya kuonyesha utu wa mtu, kuwa huyu ni mtu kweli, alama si hiyo. Lakini utekelezaji wa ahadi ni moja inayothibitisha huyu mtu. Ile figa kukutokeza vile, anaweza mtu akawa yuko mbele yako kwa figa ya namna hiyo, lakini ukaja ukamsikia ndugu yako anakuambia huyu usimuone hivi, si mtu hata kidogo. Wewe unamwangalia hivi, lakini mwenzio anakuambia huyu si mtu hata kidogo. Tena hivyo amemheshimu akisema hivyo, basi anaweza akakubainia wazi mnyama kabisa huyu, au akakwambia huyu jini, usimuone hivi, jini kabisa huyu. Hivi huyu nilisimama naye jini huyu kweli? Jini, kumbe anakwambia mwenzio si mtu hata kidogo, jini huyu. Kwa nini? Kuna vitu vinavyothibitisha utu hana, miongoni mwavyo ni ahadi. Anaweza mtu akavunja ahadi ikaharibu mambo kweli kweli, mpaka huyo mtu akaja kwambia huyu si mtu, jini huyu, usimuone hivi. Kumbe amevuruga vuruga kila kitu mpaka akakosa utu. Imeeleweka hapo? Kwa hiyo ahadi, utekelezaji wa ahadi ni moja katika alama tukufu zinazothibitisha utu wa mtu. Na ahadi ni katika maadili mema ambayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliyaonyesha kwa maneno na vitendo. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wa sallam ndiye anayetuambia bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumwa nikamilishe maadili. Na miongoni mwa maadili utekelezaji wa ahadi. Ndugu zangu, jambo kubwa sana hili. Lisipotekelezwa mambo makubwa kweli yanaharibika na sifa za mtu zinapotea.